لك.
لا شريك لك.
لبيك اللهم لبيك،
لبيك اللهم لبيك،
لبيك لا شريك لك لبيك،
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لا شريك لك.
Mina tunapokwenda ndipo mahala ambapo Nabii Allah Ismail alitaka kuchinjwa kwa amri ya Allah, babake Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Na matendo mengi ya hija yametokana na habari na historia ya nyumba hiyo, baba, mama na mtoto ambao walionyesha itikadi kubwa kabisa tukufu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumpenda yeye. Ndio maana Nabii Ibrahim dini zote zilizokuwepo hapa ulimwenguni zinamng'ang'ania. Wakristo wanasema ndo wa kwao, Mayahudi wanasema ndo baba yao, na Waislamu wanasema ndo kabisa. Lakini Qur'ani imewaeleza watu waziwazi, ya ahla alkitab lima tuhajjuna fi Ibrahima wama unzilat at-taurat wal injil illa min ba'di afala taqilun ha antum haulai hajajtum fima lakum bihi ilm falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Hapo Qur'ani imetoa kabisa utata kwamba hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnasara, alikuwa Muislamu safi kabisa Ibrahim. Anasema yeye Ibrahim, inna aula nnas bi Ibrahim, watu muhimu ambao tunaweza tukasema ni wafuasi wake na ni watu wake Ibrahim. Inna aula nnasi bi Ibrahim lalladhina tabauhu, ni wale waliomfuata Nabii Ibrahim. Lalladhina tabauhu wa hadha nabii, na waliomfuata huyo mtume. Nani huyo mtume? Muhammad sallallahu alaihi, watu waliomfuata Ibrahim na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha nabii walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Kwa hiyo sisi tunamfuata Nabii Ibrahim hatua hatua, vitendo kwa vitendo, yote aliyoyatekeleza wakati huo ndiyo tunayatekeleza kwa wingi sana katika mambo yetu ya hija. Kaambiwa kachinje mwanao, ameenda kumchinja, na sisi tunakuja hapa tunachinja. Ingekuwa pia ni kuchinja watoto, sasa hivi ingekuwa kila mmoja katika gari ana mtoto wake, anasubiri siku ya nahar ili amchinje mtoto huyo. Lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu hawakuchinjwa tena watoto. Fafadainahu bidhibhin adhim, tukamleta kondoo kama idhbah hadha makana Ismail, chinja huyu mnyama mahala pake. Mungu anatuhurumia. Ingekuwa kuchinjana wanadamu kwanza, si wenyewe tusingekuwepo sasa hivi, tungekushachinjwa zamani na wazee wetu, lakini Mwenyezi Mungu anafanya mambo yake. Kwa hiyo ndugu zangu, na Ibrahim huyu katika sifa alizopewa ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu, mpaka akaambiwa inna Ibrahima kana umma, yeye mmoja tu alivyokuwa na ikhlas na kazi alizozifanya, hata unaweza ukamshabihisha kwamba ni umma mzima. Qanita, mcha Mungu, alikuwa ni mpwekeshaji wa hali ya juu, mpaka Mwenyezi Mungu akamwita ni Khalil, kipenzi, rafiki wa ndani sana. Ajili hiyo, wakati tunazitekeleza ibada nyingi za hija, tuikumbuke nyumba ya baba yetu Ibrahim aliyetuita sisi Waislamu, na yeye aliyekuwa mpwekeshaji nambari moja, ili tuipate pepo na tukakae na yeye peponi. Labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika laka labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
لا شريك لك.
Labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika laka labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
لا شريك لك.
Labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika lak labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
لا شريك لك.
Labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika lak labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك،
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, la sharika lak.
لك والملك لا شريك لك.
Labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika lak labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika lak labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
لك والملك لا شريك لك.
Labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika lak labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك، لا شريك لك.
sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika lak labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك
innal hamda ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
لا شريك لك.
Labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika lak labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك،
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
الحمد والنعمة لك والملك الحمد
Wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Kila ibada ambayo tunafanya ina matunda yake,
آمين.
ina kheri ambazo zinafuata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusu swala, mathalu salawati alkhams kamathali nahrin bibabi ahadikum yaghtasilu fihi fi kulli yawmin khamsa marrat, ambao mto huo uko mbele ya mlango. Mmoja wetu akifungua mlango tu anajitupa kwenye mto ule, anakoga mara tano kwa siku. Je, mtu anapokoga mara tano kwa siku atakuwa mchafu? Anauliza Mtume. Wengi wetu tunakoga mara mbili, wengine mara moja, wengine la samaha Allah hata kukoga hataki. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka hizi sala tano ziwe ni zenye kumsafisha mtu na uchafu. Ni kama mfano wa mto katika nyumba ya mmoja wenu anakoga mara tano kwa siku. Kwa hiyo unapokuwa unasali, yale madhambi madogo madogo yote yanapukutika na wewe mwenyewe unasafishwa, na sala itakunyima, itakukataza na maovu na machafu. Ndio matunda ni kukurithisha jambo la ikhlas, kufanya kitu kwa ajili ya Allah, sababu umeacha chakula chako. Ile ni siri kubwa. Ndio maana Allah akasema as-saumu li wa ana ajzi. Kuna kufunga siku tatu wakiwa hapa hapa hija, na siku saba wakiwa katika majumba yao wakiwa. Kwa hiyo ibada ya funga nayo ambayo ni nguzo ya tatu ya nne pia tunaiona imekuwa included hapa ndani ya hija imo, na nguzo ya tano ambayo ni hija, ndio tunahiji tena. Kwa hiyo utazikuta nguzo zote za Uislamu tano unaziona humu ndani ya nguzo moja ya hija, kwa utukufu wa nguzo hii. Basi hatuna sisi ila kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi Tuipate ile hija ambayo Mtume anasema man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummuh, mwenye kuhiji asifanye machafu wala maovu atarudi msafi, hana dhambi, kama ndo amezaliwa leo. Allahumma ja'alna minhum.
آمين.
Labbaik Allahumma labbaik,
اللهم
labbaik la sharika laka labbaik,
لا شريك لك
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك
innal hamda wan ni'mata.
إن الحمد
Muhimu sana ambalo nalo tunatakiwa tuliige iwe mfano kwetu.
آمين.
Jambo lenyewe ni kuacha athari na kumbukumbu. Tizama, Nabii Ibrahim ameshakufa muda mrefu sana, miaka mingi, lakini anha.
آمين.
Hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba binadamu unatakiwa uache athari nzuri. Na mmoja katika washairi alikuwa akisema, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu inna alhayata daqaiqun wa thawani farfa linafsika qabla almauti dhikraha fa inna alumra lilinsani umrun thani fa inna alhayata. Sema hii mgongo wa moyo unapogonga na kuonyesha kwamba ni kama mfano wa saa, kuonyesha kwamba maisha. Kwa hiyo itakase nafsi yako na uinyanyue, kwa sababu fa inna dhikra lilinsani umrun thani, ile kutajwa vizuri na historia yako ni kama umri wa mara ya pili. Umri mwingine. Kwa hiyo unapokuwa umeacha athari nzuri, unakuwa na umri kabla ya kufa na umri baada ya kufa, kwa yale matendo ambayo yataendelezwa baada ya. Hivi sasa tunakwenda Mina ambapo pameachwa athari na mwanamke ambaye alifuatwa. Anqidhi ibnaki min adh-dhabh inna Ibrahima sayadhbahu waladaki i'timadan ala ru'ya shaytaniyatin ra'aha fil manam. Wapi wewe mama, nenda kama ukoe mwanao. Ibrahim anakwenda kumchinja mwanao kwa kutegemea ndoto ya kishetani aloiona, anajidai eti kaonyeshwa na Mungu. Hakuna. Kwa hiyo mtoto wenu wa pekee atachinjwa bure huyu, nenda kamuokoe. Tizama imani ya mwanamke ambaye alijitolea kwa ajili ya Allah. Alimjibu nini shetani yule? Akamwambia, idha kana hadha amru Ibrahima fa inna Ibrahima abuhu, ikiwa anakwenda kumchinja ni mawazo yake tu, basi huyo Ibrahim ndiyo baba wa huyo mtoto anayetaka kumchinja. Kwa hiyo hapo ni baba anataka kumchinja mwanawe tu. Wa idha kana hadha amru Allah, ikiwa hiyo ni amri ya Mungu, fa ana wabni wa zawji fidau li amri llah, mimi na mume wangu na mwanangu sote sisi tuko tayari kufa kwa ajili ya amri ya Mungu. Akashindwa kwa mama Hajar. Hivi ndivyo walivyoacha athari nyumba iliyomshinda shetani. Sio sisi nyumba zetu tunawakaribisha kwa makusudi mashetani. Ukiamka mpaka ukilala nyumba unarusha roho zinaimba na bongo flava non stop. Kwa hiyo shetani ameweka ikulu hasa katika nyumba zetu. Baba laka labbaik
لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak
لا شريك لك.
labbaik allahumma labbaik
اللهم لبيك
labbaik la sharika laka labbaik
لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك
innal hamda Wan-ni'mata laka wal-mulk la sharika lak.
لا شريك لك.
Labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika lak labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك
innal hamda wan-ni'mata laka wal-mulk la sharika lak.
لا شريك لك.
Labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika lak labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك،
innal hamda wan-ni'mata laka wal-mulk la sharika lak, la sharika lak.
الحمد لك والملك لا شريك لك.
Labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika lak labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد
innal hamda wan-ni'mata laka wal-mulk la sharika lak.
والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika lak labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة
innal hamda wan-ni'mata laka wal-mulk la sharika lak.
لك والملك لا شريك لك.
Labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika lak labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك، لا شريك لك.
sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan-ni'mata laka wal-mulk la sharika lak.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika lak labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك،
innal hamda wan-ni'mata laka wal-mulk la sharika lak.
الحمد والنعمة لك والملك الحمد
Wan-ni'mata laka wal-mulk la sharika lak.
والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Kila ibada ambayo tunafanya ina matunda yake,
Amin.
ina kheri ambazo zinafuata.
Amin.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusu swala, mathalu salawati alkhams kamathali nahrin bibabi ahadikum yaghtasilu fihi fi kulli yawmin khamsa marrat, ambao mto huo uko mbele ya mlango.
Amin. Naam.
Mmoja wetu akifungua mlango tu anajitupa kwenye mto ule, anakoga mara tano kwa siku. Je, mtu anapokoga mara tano kwa siku atakuwa mchafu? Anauliza Mtume.
Amin.
Wengi wetu tunakoga mara mbili, wengine mara moja, wengine la samaha Allah hata kukoga hataki. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka hizi sala tano ziwe ni zenye kumsafisha mtu na uchafu. Ni kama mfano wa mto katika nyumba ya mmoja wenu anakoga mara tano kwa siku.
Je, umeshafanya maandalizi ya kutekeleza ibada ya hija mwaka huu?
Kwa hiyo unapokuwa unasali
Zamzam Center inawatangazia Waislamu wote kuwa imeshaanza kupokea maombi ya waumini wanaokusudia kufanya ibada ya hija mwaka huu, yaani mwaka 1443 Hijiria, sawa na mwaka 2022 Miladia. Gharama za hija mwaka huu ni dola za Kimarekani 6,500 ambazo zinajumuisha huduma zote wanazostahiki mahujaji wanapokuwa safarini Maka na Madina. Msafara utaongozwa na mkuu wa msafara Sheikh Abbas Bantulaki pamoja na Sheikh Othman Maalim na Sheikh Yusuf Kadago. Tarehe ya safari ni tarehe 28 mwezi wa 6 2022 na kurudi ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Zamzam Center zilizopo mtaa wa Clays Sites, Kipata, Kariakoo.
Nyote mnakaribishwa, bado hujachelewa.